Hauoni mabadiliko ndani ya maisha yake, hauoni change ndani ya moyo wake, hauoni change ndani ya familia yake. Kumbe shida ni kwa sababu yeye ni kiroho, ako na kiroho ya kukula wenzao, ako na kiroho ya kukula wenzao, akiroho ya kuandama wenzao. Mtu ako kwake nyumbani anajua alilala saa ngapi, aliamka saa ngapi. Hiyo si kazi yako. Kazi yako leo nimekuachia katika hii madhabahu. Na Mungu baba yangu akiwa hapa, akiwa ananisikia, kazi yako ni maombi. Ukiona mtu ameko chini, utamuombea inuke, si kumsengenya, si kuongea vibaya juu yake, si kunena vibaya, si kuwa na wivu na yeye. Ukiona waimbaji wanaimba vizuri, enda kwa maombi, watukuze Jehova, waambie Bwana asante kwa sababu unaachilia viwango zaidi juu yao. Lakini kuna watu wako na kinyongo, kuna watu wako na kiburi, ndio that is why haujabarikiwa, ndio that is why haujainuliwa. Hiyo dhambi ambayo umeweka ndani yako imesababisha hata homa.
Huwezi ombea mtu wa homa akapona. Homa tu. Kujipiga kifua na kiburi mingi, nothing. Nothing. Hallelujah. Nothing. Ukijiona unatumika zero. Ambie mwenzako zero. Zero.
Amen.
Zero. Zero. Hata Mungu hakujui, hata hauko kwa protocol ya Mungu. Kwa program ya Mungu hakujui. Muulize mwenzako wewe uko wapi wewe? Baba niangalie Luka 13. Sijui ni Luka 13:28. Niwaambie penye hao watu wataenda. Au wenye wako zero. Zero penye wataenda. 13:28. Zero penye wataenda.
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno,
Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno.
mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu,
Utakapoona Ibrahimu, Yakobo, Isaka katika ufalme wa Mungu,
nanyi wenyewe mmetupwa nje.
Nanyi wenyewe mmetupwa nje. Zero. Ambie mwenzako zero. Na hiyo sura yako zero. Bwana Yesu asifiwe. Zero. Na hiyo sura yako. Hata unafikiria uko mrembo zero. Unafikiria uko handsome, hauko zero. Afadhali utafute Kristo aongeze value.
Oh yes. Amen.
Hallelujah. Zero. Ukija hapa tuko muungwana, wewe ndio najua, wewe ndiye yoyo, zero. Hata mimi mwenyewe nikikuona na kuonanga zero. Wacha Mungu, mimi nakuonanga zero. Bwana Yesu asifiwe. Heri ushuke chini unyenyekee na utafute Mungu. Uachane na dhambi, uachane na vikundi, uachane na masengenyo. Umuone Mungu aliye hai. Na Mungu aanze kuachilia baraka. Mungu aanze kumimina uzima. Mungu aanze kumimina afya. Mungu aweke huduma ndani yako. Uanze kutabiri kama kitu kingine. Uanze kuombea watu wanafunguliwa. Kuna watu wanatafuta kazi na hawapati kazi kwa sababu Mungu aliweka material ndani yao ya kumtumikia yeye, wakae katika madhabahu ya Jehova wakimtukuza Mungu, wakiishi maisha mema, lakini wamekataa, wanang'ang'ana kutafuta kibarua. Utatembea, viatu vitaisha, soli itaisha, hata ile siku utagundua kuingia katika protocol ya Mungu, uko pale Mungu akutumie, hapo ndipo utaanza kuona Jehova, hapo ndipo utaanza kuona mafanikio. Lakini la sivyo, ninakuambia pole, hata kama unatoanga sadaka kubwa, hata kama unatoanga fungu la kumi, ache wewe ni mahali ambapo unaelekea, lazima utafute Jehova, la sivyo umeletea familia hasara, umeletea familia mahangaiko. Wewe ndio unasababisha watu wanagonjeka wakimeza madawa. Ondoa ujinga ndani yako, rudi kwa maombi, ili ukutane na Jehova aliye hai, haya atakuwezesha. Unafurahia kila mara ukipigiwa simu za machozi, unafurahia kila mara ukipigiwa simu za watu wana njaa, unafurahia kila mara wakikuambia mwanangu viatu imeisha, mwanangu sina mavazi. Ukiangalia mama yake anaombaomba, mama yake anaenda kwa duka kununua sukari robo, wakati unasema umeokoka, hata na wewe mwenyewe watoto wako wanapitia changamoto. Imekuja kuambia anza kurudi kwa maombi, tengeneza maneno, anza kutengeneza mambo yako. Wakamwambia Hezekia, usipotengeneza maneno ya nyumba yako, la sivyo utakufa. Hezekia akageukia Bwana akamwambia, tazama nilivyoenda mbele yako. Hapo ndipo Bwana alikumbuka Hezekia, akamuongezea miaka, akabariki Hezekia. Jambo gani ulio nalo asubuhi ya leo? Unaweza simama na ukamwambia Jehova, naye akakumbuka machozi yako. Zero. Zero.
Sometimes huwa nashare na mtumishi Rogers sana na kina Mnoko. Nikamwambia ukiwa mtumishi wa Mungu usifikirie kuokoka ni raha. Kuokoka ni kiwanja cha vita. Kuokoka ni kiwanda cha machozi. Kuokoka ni mahali ambapo unapitia changamoto. Watu ambao tuliokoka si kuja, wacha niwaambie, kuna watu walikuja Hope and Restoration kwa sababu wanataka kukaa starehe, kwa sababu wanataka kufurahia maisha, wanataka kukula muziki, wanataka kukula raha. Nimekuja kukuambia katika Hope and Restoration haiko comfort zone, iko wanajeshi ambao wanapigana vita usiku na mchana. Lazima uingie vita, la sivyo wewe ndio utapigwa. Utaketi katikati yetu, lakini wewe ni adui. Wakati unabeba adui, tunakubeba pamoja na wewe, kwa sababu wewe ndio unasababisha sisi tunateseka. Hapa si comfort zone, ni mahali pa maombi, ni mahali pa kutafuta Jehova aliye hai.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Si comfort zone hapa, na si mahali pa kujipiga kifua, ni mahali pa kumtafuta Mungu.
Amina.
Haleluya. Ikifika kipindi nasema tunamwabudu Bwana, wewe unaleta ungwana wako kwa sababu ati uko na nguo umepika pasi. Hiyo ni nini hiyo kitambara hiyo? Hiyo kitambara inaenda wapi?
Zero.
Zero. Haleluya. Halafu wewe umejiona ati wewe ni mtu wa maana sana, uko na heshima. Uko na heshima gani wewe? Ungekuwa mtu wa maana ungekuwa unaoga. Si ukae hivyo siku mbili tatu tuone hiyo nguo yako na hiyo mwili. Kwa hiyo watu ni shida ya kanisa ni lack of knowledge. Kanisa nataka lipombelezwe. Sikupombelezi, hakuna mahali nitakupeleka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali nakupeleka. Kama ni time umejua umekuja kumwabudu Mungu, abudu Mungu aliye hai. Jitolee ndani ya moyo wako. Si ukuja kwa nyumba ya Mungu kututafuta maneno, kututafuta vikwazo. Watu tuko busy kumtafuta Mungu, uko busy na maneno kututafuta. Tumechoka, tutakuachia Jehova aliye hai. Tutakuachia Jehova aliye hai akadili pamoja na wewe hadi ile siku utaingia kwa protocol ya Mungu. Hope and Restoration, tumechoka na watu wanaotutafuta maneno, watu wanaotukula visigino. Raundi hatushuke, kupanda tunapanda, kuelekea tunaelekea katika hatima yetu. Huenda ulitumwa kuturegesha nyuma, inatangaza hatutarudi nyuma, mbele tunaenda. Utumishi wa Mungu kama ni maabudu, utamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu kuna miba ambayo imeingia. Kazi yake kila inapofika Friday, hapo ndipo vimebo vinainuka, iharibu ibada ya Mungu. Leo nimetangaza hakuna mtumishi wa Jehova atakayetungwa mwiba kwa ajili ya huduma. Ni mbele tunaenda.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ni watu watatu, Mungu hataki limati. Barabara iendaye katika uzima haihitaji watu wengi, wanaopitia ni nyembamba, wanaopitia ni wachache. Lakini ukiangalia foleni na umati wa watu zero. Zero. Barabara imepotea. Haleluya. Na ndio saa hii siku hizi ukiangalia hata madhabahu mingi unakuta kisichana kimesimama mbele ya madhabahu ya Mungu, madhabahu ya heshima, na kalongi ama kaminiskirt kamepana kabisa, please call me. Shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Unayeharibia watu wa Mungu ibada, unayeharibia watu wa Mungu maono, watu wana maono ya kumwabudu Mungu, unakuja umeacha mapacha nje, watu wanasahau kumwabudu Mungu, wanaanza kuabudu mapacha yako. Ushindwe na mapacha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka tumwabudu Mungu sisi. Hatuna haja ya kuabudu vitu vingine.
Amen.
Kama unataka ukasablanka, peleka feri Casablanca huko. Lakini ukija hapa, valia nadhifu. Roho wa Mungu hawezi ingia mahali pachafu. Roho wa Mungu anataka mahali patakatifu. Roho wa Mungu anataka mahali pasafi. Wewe mwenyewe umevaa please call me. Miguu yote iko nje, mapacha iko nje, miguu iko nje. Hata saa zingine wengine hawafai hata bra. Alafu wameingia tu wako kwa nyumba ya Mungu. Tunaangalia akiruka kila oh, shindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ili Roho wa Mungu aingie. Ili Roho wa Mungu aingie. Anza kujitengeneza, uanze kuingia kwa maombi na Roho wa Mungu akuhudumie. Ujue Jehova aliye hai ndani yako. Huwezi mwabudu Mungu ukiwa uchi.
Amen. Amina. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Utamwabudu je Mungu ukiwa uchi?
Amina.
Wengine hata ni wake za watu hawana heshima kabisa.
Anatoka anaenda katika nyumba ya Mungu, ameacha miguu iko nje, na yeye mwenyewe amevaa vitu vingine hata uelewe, na ni mke wa mtu. Nataka nikuambie katika ibada hii, mwili wako ni wa Bwanako. Sisi tunachotaka ni Roho Mtakatifu akuhudumie kwa jina la Yesu. Hatutaki kutuharibia ibada, tunataka Jehova aliye hai ahudumie kanisa lake.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Watu siku hizi wamechukulia Mungu kama mjomba yao. Si mjomba wako na si babako. Mungu ni mfalme wa wafalme. Wanaoenda kwa wafalme wanavalia vizuri. Mbona ukienda kwa chifu unavaa vizuri? Ukienda ukiitwa kwa mzee mtoto unaenda ukiwa vizuri. Unaenda ukiwa umevaa nguo iko na heshima. Lakini ukija hapa kama ni kamini skirt unatukalia mpaka kiwango ambayo unatukalia, unakuta sio umepana kabisa. Yaani umechora. Yaani, alafu nataka kukaa mbele kukonfuse Roho Mtakatifu asitembee. Ukija mbele utakula teke, nitakusukuma na Roho Mtakatifu kuingia kwa jina la Yesu Kristo. Tumechoka na hiyo. Tunataka Bwana atuhudumie kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Haleluya. Tumefika mahali kati ukikuja baba ukiwa unahubiri injili na mtu mwenye amekaa mbele na kamini skirt kanjaka teki weta reva aende agonge huko akiendako kwa jina la Yesu. Hapa sitaki kuona mtu amekaa na kamini skirt. Hapa mbele nataka watu wamejaa roho. Wakati waimbaji wetu wanaabudu Mungu, wanataka waone Mungu katika maabudu. Hawana wache kuona mapaja yako na miguu yako. Hawana wache kuangalia shepu yako. Tunataka shepu ya Jehova aliye hai. Tumechoka kila mara tunaita Mungu akuje, tunaita Mungu wa uponyaji aonekane, kwa sababu wewe ndiye shida. Leo tunakutangazia hautakuwa shida katika nyumba hii. Tunataka roho wa maabudu autumie kanisa, autumie kanisa. Watumishi wa Mungu tumechoka. Ukiita mtu wako muombee, mwekee mkono ndio afunguliwe. Hatutaki kuwekea watu mkono kuanzia leo. Watu wanakombolewa wenyewe, watu wanakombolewa wenyewe. Ni Jehova aite watu na wakomboe. Mungu hawezi kukuleta akose kukuhudumia. Akikuleta na kuhudumia, akikuleta lazima ako na ajenda na wewe. Na leo ninatangaza katika nyumba hii, utahudumiwa na Bwana, upende usipende, as long as umeingia kwa maombi, utahudumiwa na Jehova lazima, kwa jina la Yesu. Siku ya jana nilikuwa naongelesha vijana hawa watoto wangu, nikamwambia nataka kuwa na class. Jana nilikuwa nawafundisha about Holy Spirit vile na work ndani ya maisha ya mtu. Sifundishi watoto wangu ati mimi nichukue muda ikifika dakika 10, ati mimi nikifika hati mahali, ati mimi nafundisha watoto ati kwa maana chizi hii.